Waswahili wanakuambia usiseme ukamaliza, kwa sababu huwezi kujua nini kesho kitakupata ama nini kesho kitatokea kutokana na vitu ambavyo umeviongea. Nimeongea hivi kwa maana ya kwamba nimekuja na issue ambayo inamhusu mwanamuziki Alikiba, King Kiba. Mwanamuziki Alikiba ni moja kati ya wasanii ambao mwaka 2019 waliingia kwenye trending sana kwenye mitandao ya kijamii, hususan swala la yeye na mke wake Amina kutengana katika mapenzi yao. Ijulikane kuwa hawa ni mke na mume ambao walifunga ndoa, lakini ilionekana mwaka jana kama vitu vingi sana vikienea kwenye mitandao ya kijamii na mambo mengi sana yakienea Tanzania, Kenya, East Africa yote kuwa Alikiba ametengana na mke wake, na jambo kubwa ambalo watu wengi walikuwa wakiliweka kwenye akili zao ama kujiuliza ni kwamba kwa nini inasemekana kuwa Alikiba ametengana na mke wake, lakini hata hivyo kuwa Alikiba hakutaka kufunguka chochote, yani hakutaka kuongea chochote, na hata waandishi wa habari walipokuwa wakimtafuta ili mradi kuweza kuzungumzia suala hili, Alikiba alikuwa ni mtu fulani wa msiri sana, alikuwa haijulikani ama alikuwa hasemi ni kwa nini mke wake inasemekana kuwa hawapo pamoja. Lakini hii inatokea kwa mwanamuziki Alikiba ambapo ilikuwa mwaka jana watu mambo yote hayo yaliendelea pale muda mchache baada ya mke wake kuweza kujifungua na wakakaa muda mchache, na baada ya hapo tukasikia kuwa Bi Amina ameondoka, amerudi kwao Mombasa, Kenya, kuwa mapenzi hayako tena kati yake na mwanamuziki mkubwa tu Tanzania Alikiba. Maneno mengi sana yalienea kwenye media mbalimbali kuwa kisa ambacho kilimfanya kuwa Bi Amina kuondoka ni kwamba Bi Amina hapendi ndugu wa Alikiba, yani hataki kuishi na ndugu wa Alikiba na vitu vingine vingine kama hivyo ambavyo vile watu wengi vilikaa kwenye akili zao kuwa hivyo ndio vitu ambavyo vilimtoa Bi Amina. Kama unavyojua wabongo na watu wengi ambao wanapenda vitu vya udaku wakaja wakazusha story kuwa mke wa Alikiba ameachana na Alikiba, ameachana na Alikiba, amepata mwanaume Dubai, mwanaume ambaye amefunga naye ndoa, kwa hiyo penzi lao halipo tena. Ni vitu ambavyo vilizungumzwa sana sana kwenye mitandao ya kijamii kuwa Alikiba ameachana na mke wake, Bi Amina ameolewa mke wake Dubai na bosi mkubwa tu ambaye anamiliki visima vya mafuta Dubai. Hivi ni vitu ambavyo vilikuwa vimepata kasi sana mwaka 2019. Ni vitu ambavyo watu wengi sana walivifuatilia, hususan ya mapenzi ya mwanamuziki Alikiba na mke wake. Ni vitu ambavyo watu walikuwa active sana kufuatilia ni kitu gani ambacho kinaenda kujili kutokana na wawili hawa. Ukumbuke kuwa Alikiba mke wake ni raia wa Kenya, Mombasa, na Alikiba mara nyingi sana alikuwa akionekana akienda Mombasa kabla ya kumuoa, na kipindi wako vizuri, kipindi hicho wakati wanasemekana wako vizuri kwenye ndoa yao, lakini baada tu ya kusemekana kuwa ameachana na mke wake Alikiba, hata zile trip za kwenda Mombasa zilipungua, na sio Mombasa tu, hata Kenya trip zilipungua. Hata kwenye show ilikuwa sidhani kama kuna show ambayo Alikiba alienda kuifanya Kenya tangu isemekane kuwa ameachana na mke wake. Na maneno mengi sana kusambaa kuwa Alikiba ni mtu ambaye anapitia kwenye wakati mgumu sana, ni mtu ambaye anaishi kwenye stress sana kutokana na suala lake la kutengana na mke wake. Ni kwamba hata kwenye kazi zake za kimziki alikuwa kama ameshuka, alikuwa anaonekana kama hafanyi kazi kwa wakati ambavyo vile mashabiki wanahitaji, na watu wengi kusema kuwa Alikiba ni mtu ambaye alikuwa na stress, lakini pia alionekana pia kama kuna uongozi wake fulani aliweza kubadilisha uongozi, ya kwamba aliubadilisha kutokana mwenyewe alisikika akisema kuwa aliubadilisha kutokana yeye kuweza kwenda mbele zaidi kutokana na uongozi kama ulikuwa haumfanyi yeye azidi kwenda mbele zaidi. Lakini Alikiba aliyoitoa nyimbo iliyokuwa ikiitwa Mshumaa. Ukisikiliza vizuri ile nyimbo Mshumaa, unaweza ukajua Alikiba katika nyimbo ile alimlenga moja kwa moja mke wake.
Ni nyimbo ambayo moja kwa moja ukisikiliza maneno ambayo ameimba mule ndani unaweza kusema kweli King Kiba hii nyimbo alimuimbia kabisa mke wake kutokana na vitu ambavyo ameviimba mule ndani. Nakupa time moja, nenda kaisikilize Mshumaa, gusha comment yako kwa makini kabisa, alafu utaelewa hapa ninachokizungumza na maanisha nini. Kutokana Alikiba pia ni mtu msiri fulani kwenye mapenzi, kwa hiyo kwenye mambo yake ya kimapenzi na vitu vyake vingi sana huwa hapendi kuviweka kwenye media, hapendi kuviweka hadharani. Huwa mara nyingi tunamuona anavitumia kuviingiza kwenye tungo zake za nyimbo ambazo huwa anaziimba. Kwa hiyo unavyo Mshumaa ukisikiliza unaweza kuona kuwa kuna vitu ambavyo ameviimba moja kwa moja vya kupeleka kwa mtu wake wa karibu, mpenzi wake. Lakini ukiachana na masuala hayo yote, ni kwamba sasa hivi pamoja na masuala yote ambayo yalizungumziwa kuwa ndoa ya Alikiba na mke wake Bi Amina kuwa hawako sawa na wametengana, na wengi wakienda mbali zaidi kuwa Bi Amina ameolewa Dubai, ni kwamba sasa hivi King Kiba inaonekana penzi limekuwa shata shata, yani inasemekana kuwa Alikiba na mke wake sasa hivi mapenzi yamekuwa upya kabisa, yani wanaanza hivi, yani kama wanaanza, kwa sababu kuna picha ambazo zinaonekana kusambaa kwenye mitandao ya kijamii na yeye huwa anaziposti mara kwa mara kwenye mtandao, kwenye akaunti yake ya Instagram, ikimwonyesha akiwa yeye na ndugu wa mke wake na akiwa na mtoto wake na mke wake pia, wakiwa kama wako sehemu fulani wanasherehekea tukio fulani. Ukumbuke kuwa mtoto wa Alikiba Kian ni anasherehekea happy birthday yake siku ya kuzaliwa, mwaka mmoja tangu azaliwe Kian. Lakini Alikiba watu wanazua migumzo kwa sababu ameonekana kila siku kuposti picha ya mtoto wake, yani anaposti sana picha za Kian, posti sana picha za mtoto wake. Lakini pia katika picha za mke wake ambazo anaziposti pia kuna picha za mama wa mtoto, yani ndo mke wake. Kwa hiyo watu wakisema kuwa inakuwaje mtu ambaye watu walikuwa wakisema ameolewa Dubai leo hii anakuwa anapostiwa tena na King Kiba? Na kama unavyojua King Kiba ni mtu fulani ambaye huwa akiachana na msichana inakuwa ni ngumu sana kwa sana kurudiana naye. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa labda yale maneno ambayo yalikuwa yakizungumzwa kuwa mke wa Alikiba ameolewa Dubai, je, yalikuwa kuwa ameolewa Dubai yalikuwa hayana ukweli wowote ama ni aje? Kwa sababu Alikiba ameonekana miaka ya nyuma kuwa alipokuwa kwenye mahusiano na msichana fulani ni kwamba akiachana naye hutakuja kumsikia Alikiba amerudiana naye tena. Lakini hili swala la kutengana na mke wake, wapo watu wa karibu wa King Kiba ambao walikuwa wakisema kuwa alikuwa hakutengana naye, bali alikuwa amepata nafasi kidogo ya kwenda kikazi kunyumbani kwao na pia kupata wakati mzuri wa kupumzika na kumlea mtoto wake. Ni vitu fulani ambavyo vilichukua vichwa vya habari vingi sana, sio Tanzania tu, ni East Africa, swala la mwanamuziki Alikiba na Bi Amina kuwa wawili hao hawako sawa. Lakini watu wameenda deep zaidi, wengine wamekuja juu zaidi na kusema kuwa mke wa Alikiba alikuwa ameolewa Dubai, sasa ile ndoa ya Dubai imevunjika. Kuwa ndoa ya Dubai imevunjika na Bi Amina ameamua kurudi tena kwa King Kiba. Kama unavyojua bwana, watu wa Bongo, watu wa East Africa huwa kama itikadi zetu fulani kama zinataka kufanana fanana hivi. Tuna mambo fulani ambayo tunapenda sana uchokozi. Kwa hiyo nahisi kama hivi ni vitu ambavyo watu wanataka kumchokoza King Kiba. Unajua King Kiba ni moja kati ya wasanii ambao watu wengi sana wanawachokoza, yani wanamfanya kama babu hivi. So unajua ni mwanamuziki ambaye ni mkubwa na pia ana heshima kubwa. Kwa hiyo watu wanatumia vitu kama hivi kama kumtania ili mradi kuweza kufurahi katika mambo yao, ili mradi yaweze kwenye mioyo zao, kutokana na King Kiba ni mwanamuziki pia ambaye anapendwa sana sana na pia ni mwanamuziki ambaye hana skendo chafu Tanzania.
Lakini ukumbuke kuwa labda itakuwa nafasi nyingine ya Alikiba kama watakuwa sasa hivi yuko na mke wake kama hivi, tutegemee kuona kazi nyingi sana ambazo Alikiba atakuja nazo mwaka 2020. Ukumbuke ni mwaka ambao hata yeye mwenyewe ameahidi kufanya vitu vingi na vikubwa sana kwenye game ya mziki Bongo Flava. Unavyojua Alikiba ni mwanamuziki ambaye huwa watu wanajua kila kitu anakifanya na yeye mwenyewe anajua kitu anachokifanya kutokana kwenye mziki wake, na ndio maana pia amejizolea mashabiki wengi sana Tanzania na hata nje ya Tanzania kutokana na mziki wake mzuri, mashairi yake mazuri, sauti yake nzuri na vile ambavyo anajua kuwatumia mashabiki wake, yani kuwaweka karibu. Ni mwanamuziki ambaye anajua kuwaweka karibu sana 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 mashabiki wake kutokana tu na vile ambavyo yeye mwenyewe yupo. Na pia ni msanii ambaye hana makuu, kwa hiyo yani yeye ni msanii ambaye hana makubwa, ni mwanamuziki ambaye anajitambua. Kwa hiyo tutegemee swala zote hizi ya kusema sasa hivi yuko sawa na mke wake, kama kulikuwa na matatizo kweli na ndo kama kulikuwa na matatizo kweli kama watu ambao walikuwa wakisema, na sasa hivi kama watakuwa wako sawa. Kwa hiyo tutegemee kuona vitu vingi sana kwa Alikiba kutokana anakuja upya na anakuja akiwa stress za tena za mapenzi zitakuwa hazipo tena. Kwa hiyo tutegemee kuona vitu vingi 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 vikubwa kutoka kwa mwanamuziki huyu mnapendwa kabisa Tanzania, King Kiba, Alikiba, Ali K for real. Tutegemee kuona vitu vingi sana. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanamkubali sana Alikiba na wanapenda sana zile vitu ambavyo anakuwa anazifanya kwenye mziki wake, na hasa kitu ambacho kinanivutia sana kwa Alikiba ni vile ambavyo maisha yake anaishi. Ni mwanamuziki ambaye anaishi maisha halisia, sio maisha yale ya kukopi kopi, yani maisha yale ya kujimwambafai wakati hauna kitu ambacho cha kujimwambafai nacho. Sasa hivi ni vitu baadhi ambavyo nilipanga nikuletee leo kwenye TOPLEVELTZ, imradi uweze kujua info ambazo zinaendelea kumhusu mwanamuziki Alikiba from King Music. Hii ni TOPLEVELTZ. My name is Ngovi Zidon. Thank you.